Huku ikiwa imesalia takriban miezi 2 kabla ya mashindano ya riadha ya dunia kun'goa nanga jijini Beijing, wanariadha wengi wanaendelea kujikakamua kuhakikisha kwamba wamekuwa tayari kwa mashindano hayo. Mkenya Magdalene Masai alianza vyema msimu huu kwa kuandikisha ushindi wa mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji kwenye mashindano ya shirikisho la riadha duniani ya World Challenge jijini Dakar.
Wanariadha wa Kenya wameendelea kuandikisha matokeo mema kwenye mashindano ya dunia ya World Challenge na huenda ikawa ni ishara tosha kuwa Wakenya wako tayari kwa mashindano ya dunia ya riadha jijini Beijing mwezi Agosti. Hapo jana usiku, Mkenya Magdalene Masai aliendeleza umaarufu wake wa mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji wakati wa mashindano ya World Challenge jijini Dakar. Masai mwenye umri wa miaka 22 alitoa ushindi wa mbio hizo mbele ya Muethiopia Birtukan Fente na akaandikisha rekodi mpya ya mashindano hayo. Masai alitumia muda wa dakika 9 sekunde 31 na sekunde 55. Kwingineko, Gladys Cherono aliandikisha rekodi mpya mbio za kilomita 10 za mashindano ya Ottawa nchini Canada. Aliandikisha muda bora wa dakika 30 sekunde 56 na kuivunja rekodi ya dakika 31 sekunde 21 ambayo iliwekwa na Mkenya Mary Keitany mwaka uliopita. Katika mbio za kilomita 10 upande wa wanaume, Nicholas Bor aliongoza wa Kenya kumaliza katika nafasi tatu za kwanza. Bor alitumia muda wa dakika 27 sekunde 55. Lynn Wachira, KTN Michezo.